Shukrani sana Sheikh, na umetupa ufafanuzi kwa upana zaidi. Kama nitakuwa nimekunukuu vizuri, ni kwamba hakuna mipaka ya Mkristo na Muislamu isipokuwa katika swala la ibada. Sawa. Kumekuwa na matamko mengi ambayo hata yeye mwenyewe Mr. Rajabu ama Harmonize yamemshtua, akaja kujibu kwamba jamani, yeye ni Muislamu piwa na atabaki kwenye Uislamu, hakuna chochote kitakachokuja kumbadilisha. Lakini kuna baadhi ya watu wamesema Harmonize ingekuwa katika sheria ya zamani, wewe usingekuwa hai sasa. Wengine wamemtamkia kwamba ulistahili kukatwa kichwa kabisa kwa sababu ni kama unaidhihaki imani ya dini tukufu ya Kiislamu. Nikirejea kwako Sheikh, nafahamu una ufahamu mkubwa sana wa imani, adhabu ambazo mwanadamu anazipata pindi anapoenda kinyume na misingi ya kiimani. Unadhani ni sahihi ama ni adhabu gani ambayo kwa hiki alichokifanya Harmonize anastahili kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu? Lakini tumalize kabisa na neno lako, yapi anatakiwa kuyafanya ili arejee kwa Mwenyezi Mungu na akasamehewa kama kuna nafasi, kwa sababu umesema tusimkatie tamaa mtu angali hai. Kama kuna nafasi ya Harmonize kuwa Muislamu tena, yapi ni hatua zipi anatakiwa kuzifanya? Anza na la kwanza, kama kuna adhabu ni adhabu ipi ambayo anastahili, na kama anaweza kurejea ni hatua zipi azifuate?
Sahihi. Ni kweli kabisa. Unajua, katika dini kuna wanavyuoni wamegawanyika katika makundi. Kuna wanavyuoni ambao wanaitwa almushaddidun, ni wale ambao wao sheria zao ni kali, ndio wanaweza kutoa hukumu hiyo, akatwe kichwa na mfano wa hayo. Lakini kuna wale wanavyuoni wanaitwa almutasahilun, ambao wao wanasema hatuwezi kwenda katika hukumu hiyo kali kwa namna hiyo. Huyu ilitakiwa tu apewe ilmu, na atapokuwa akirejea mara kwa mara apigwe bakora huyu hadharani, ili haya mambo aweze kuyaacha katika hali za namna hiyo. Binafsi mimi nipo na hawa wanavyuoni wa upande wa namba mbili hawa, ambapo kwa sababu huyu anaweza kupewa wasia na ana uwezo pia vile vile wa kufundishwa. Wakati mwingine kutojua dini ndio kunampelekea yeye anafanya matukio kama haya.
Kulia familia ya Alhaji kabisa.
Kabisa. Kukulia katika familia ya Alhaji sio sababu. Wanasema aywa, wanasema hata ukiwa baba yako ni mwanasheria haina maana na wewe ndio utakuwa unaijua sheria. Ni lazima hiyo sheria uisome wewe. Wanasema laisa alfata man qal au man yaqulu kana abi kadha walakin man yaqulu ha ana dha. Anasema sio mtu bora yule ambaye anasema baba yangu shehe bana, baba yangu mwalimu mkubwa, baba yangu mwanajeshi mkubwa bana. Sio mtu bora. Ukimwona mtu anasema sema hivyo, huyo hana ubora. Ana dha, mimi ndiye, mimi ni shekhe, mimi ni awe yeye, isiwe baba yake au ndugu yake katika hali za namna hiyo. Huyo ndo mtu bora sasa anakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kutazama kwamba Harmonize baba yake ni mtu na ni shekhe mathalan na ni alhaji mathalan, haina maana, haimsaidii chochote yeye, kwa sababu balil, yani wanasema wala taziru waziratun wizra ukhra. Mwenyezi Mungu anasema mzigo wa mtu anabeba mwenyewe, habebewi na mtu mwingine. Kila mtu anabeba, hawezi kufanya zina yeye alafu madhambi achukue baba yake, haiwezekani. Atakuchukua yeye mwenyewe aliyofanya hayo matendo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwenda kwake makanisani na kufanya kwake mambo hayo wala hakumdhuru baba yake. Baba yake yeye atakuwa na yake na yeye ana yake vile vile. Jambo la msingi ni yeye tu arejee kwa Mwenyezi Mungu, na mimi niseme tu ana nafasi kubwa sana ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua kuna mtu alikuwa anaitwa Wahshi. Wahshi ni katika masahaba wa Bwana Mtume, lakini kabla hajaslimu huyu Wahshi alipewa kazi na Bi Hindu ya kumuua Hamza ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni katika wale mashujaa wa vita. Kwa sasa yeye kazi yake ikawa ni hiyo tu. Wakati watu wako vitani, yeye hamtafuti mwingine yoyote, anamtafuta Hamza tu. Basi kweli akabahatisha ule mkuki wake, pap, kamuua Hamza. Baada ya kumuua Hamza, akamchana tumbo lake, akatoa maini, akampelekea Bihindu. Bihindu akala yale maini ya Hamza kwa hasira alizokuwa nazo. Lakini kisha baada ya pale, Mtume sallallahu alaihi wasallama alihuzunishwa sana na tukio hilo, akasema nitamtafuta Wahshi mahala popote alipo na nitafanya malipizi ya hatari sana. Mwenyezi Mungu akamshushia akamwambia, Ikitokea mmefanywa uadui na mtu, usiende ukaua familia nzima. Haiko hivyo. Fanya kwa yule aliyofanya matukio hayo. Khalas. Basi wakati Mtume anatafakari katika hilo, Wahshi kaja, bana Mtume, mimi nimekuja nataka kusilimu. Maana yake ameiua juu kwa juu, yani ile issue yani. Mimi nataka kusilimu. Sasa unamwambiaje kwamba hautakiwi kusilimu kwa sababu tukulipizie? Basi sawa. Katika Uislamu akatazwi mtu akasilimu. Basi Mtume akawa anamwangalia, yani wewe una bahati sana. Kwa hiyo Uislamu haumkatai mtu, labda tu kwa maovu anayofanya haumkatai, unampokea kwa sababu huenda akawa na hatima nzuri, kabadilika. Kwa hiyo mimi nimuombe ndugu yangu abadilike. Mambo si mazuri, abadilike. Alafu ujana una mwisho. Mbona wapo wengi tu wasanii wengi tu vijana wafanya anayofanya yeye, wanajielewa kweli, wanakwenda, inafikia wakati fulani mtu ana hapana, naweza kwenda lakini nyingine hebu niache basi. Kwa hiyo arudi tu kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna kauli mbili, inawezekana akatamka shahada au akajirekebisha tu majambo yakawa sawa, kwa sababu kama itakuwa akida yake au itikadi yake alikwenda lakini haitakidi vitu tunavyohisi sisi, akawa labda alikwenda kwa lengo fulani, lengo ambalo halimtoi katika, si shida. Lakini sasa tutajuaje sisi wakati tendo linatuonyesha yani mkanganyiko? Kwa hiyo lazima tu atutamkie shahada ili kutuondosha wahamu katika hali za namna hiyo. Na yeye atakuwa mtu wa kutamka shahada kila siku pia huyu. Abadilike bana, abadilike. Inshallah atoe atamke shahada, Mwenyezi Mungu ni msamehevu.
Kwa hakuna hatua zingine zozote anazotakiwa kuzifanya.
Hatua zingine zinazotakiwa yeye azifanye ni kubadilika, aache haya mambo. Huu utaratibu sio mzuri, kila siku inakuwa wewe tu. Huoni vibaya, kila siku wewe tu unatubu wewe tu kila siku, inakuwaje? Kwa hiyo abadilike tu inshallah.
Sawa. Kwa wapenzi wa Harmonize na wengine wote ambao walighafilika mara baada ya kuona lile, kwa bahati mbaya haikuwapendeza si Waislamu peke yake, kuna baadhi ya Wakristo pia ambao wanahisi wanadhihakiwa, kwa sababu baada ya pale aliandika ujumbe mrefu sana kwamba Mwenyezi Mungu wakati mwingine anapokukumbusha kwenda kumwabudu na kumrudia yeye, shetani tena anatumia watu wa karibu yako kukuvunja moyo, huku akiamini kwamba yeye alikuwa sahihi kwa sababu alienda sehemu ambayo haizungumzi udini, inazungumza kumjua Mungu kwa sababu yeye ni shabiki wa Mungu. Sasa kwa wale wote ambao walighafilika, Sheikh hapa katuambia Harmonize bado ana nafasi, na nadhani ni jukumu lako Bwana Rajabu sasa kumrejea Mwenyezi Mungu na kufuata kile ambacho Sheikh hapa amekushauri. Mwisho kabisa Sheikh, yawezekana kuna wengi kama nilivyosema wamemtazama Harmonize na wakawiwa, wapo kwenye imani ya dini tukufu ya Kiislamu, wanadhani ni jambo sahihi lile alilolifanya. Kwa ufupi sana, kwa sababu hapa hatumtazami Harmonize peke yake, kuna vijana wengi ambao wanamtazama yeye na huenda wakatenda kama yeye. Walioko kwenye dini ya Kiislamu, kipi wanatakiwa kukishikilia zaidi? Kwa ufupi sana, najua mengi umezungumza.
Sahihi. Kwa mimi ninavyofahamu, kwa vijana wa Kiislamu, tukio hili alilofanya Harmonize ni tukio zito sana, na vijana wengi wanamshangaa na wanamuona huyu vipi, mbona anafanya mambo ya ajabu eh? Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwaambia vijana, kaeni katika dini yenu, kuweni na msimamo katika dini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, istaqimu, anasema kuweni na msimamo katika dini yenu. Fa ni'ma in istaqaitum, ni neema kubwa sana kama mtakuwa na msimamo katika ile dini yenu. Msiyumbeyumbe na wala msiyumbishwe na tukio hili la Harmonize. Fahamuni kabisa Harmonize amefanya hayo kwa makosa, na wewe kama kijana wa Kiislamu basi usiyafanye makosa aliyofanya Harmonize. Na ukiiona nafsi yako ya kwamba inalipiga vita ili tukio la Harmonize na kuliona ni tukio baya, fahamu kabisa wewe una imani na Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini ukiona kama umevutiwa nao, naona kama freshi tu inawezekana kufanya, basi jipe tiki moja kwa moja kwamba una tatizo katika nafsi yako. Katika hali za namna hiyo, mimi niwaambie vijana, Tuwe na msimamo katika dini inshallah.
Tumezungumza mengi na shekhe wangu hapa, Sheikh Diwan, ambayo naamini amekufunza, lakini pia yawezekana amekuacha tofauti na ulivyokuwa awali. Ni kwa namna gani unaweza ukapata mafundisho, lakini pia na kukujenga zaidi na mambo mengine ya kijamii, maana sio imani peke yake. Mtembelee Sheikh Diwani katika mitandao yake yote ya kijamii, anatumia jina hilo hilo, lakini pia muunge kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yake, pia anatumia jina hilo hilo la Sheikh Diwani. Kule unaweza ukapata mafundisho mengi zaidi, lakini kule si mambo ya kiimani peke yake, pia ni namna gani unatakiwa kuishi vema na jamii, kwa sababu Sheikh anaishi katika jamii ya watu na anatoa elimu ambazo kwa namna moja ama nyingine inatusaidia jamii ya Kitanzania. Hii pia tumeambatana na Hatua TV. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii yote kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kama kuna swali lolote ambalo tumesahau kumuuliza Sheikh hapa, tuandikie kwenye ulimwengu wa maoni. Vijana wa sasa wanasema kwenye ulimwengu wa comment, nasi tutakapokutana naye wakati mwingine swali lako litakuwa la kwanza kabisa. Mpaka muda na wakati kama huu tena, niseme asante na karibu kuendelea kutufuatilia tena.